Tanzania kuna ugeni mzito kutoka India ambapo mwigizaji mkongwe wa filamu za India Bollywood Sanjay Dutt ametua jijini Dar es Salaam na juzi alikutana na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Innocent Bashungwa na kuzungumza mawili matatu. Katika mkutano huo, Mheshimiwa Bashungwa alimuomba mwigizaji huyo kushiriki katika moja ya filamu za Kitanzania ikiwa ni sehemu ya kufungua mlango wa soko la kimataifa kwa watayarishaji wazawa na kuachia ujuzi. Mbali na ombi hilo, Mheshimiwa Bashungwa alieleza kuwa tarehe 10 mwezi wa 11 Sanjay Dutt atakutana na wadau wa filamu nchini kujadili fursa za kushirikiana kati ya Tanzania na India katika sekta ya filamu, hususan utayarishaji wa filamu bora zitakazokuwa na ushindani wa soko la ndani na nje ya nchi. Kwa upande wake, Sanjay Dutt alimshukuru waziri kwa kumpokea na kumkutanisha na wadau wa filamu, ambapo aliahidi kushirikiana naye katika kuitangaza Tanzania kimataifa kupitia sekta ya filamu.
Ujio wake hapa nchini unakuwa na manufaa kwenye malengo yake, lakini pia na sisi kama nchi, tasnia ya filamu, tunanufaika na ujio wake. Hayo ndiyo malengo ya serikali, hayo ndiyo malengo ya Rais wa Shirikisho la Filamu, na hayo ndiyo malengo ya wadau wetu wasanii wa tasnia ya filamu. Namna umaarufu wa Sanjay Dutt unaweza ukawasaidia wasanii wetu hapa nchini. Yeye kwa mfano filamu zetu akicheza, akiact hata dakika 5 kwenye filamu yoyote, tunakuwa tumeshauza.
I tell everybody in my country as well as in Europe and the US that there is no better place in the world than Tanzania. And you should come and you should visit and you should invest in this country.
Kama jinsi ambavyo mmesikia kwamba waziri amemuomba kwamba ashiriki angalau katika filamu zetu chache, hata ikionekana kwa dakika 5. Tayari kuna wadau ambao walishaleta request, tamthilia ya Huba walishaomba kwamba angalau aonekane japo kidogo, na bahati nzuri waziri amelifikisha na amekubali Bwana Sanjay Dutt. Kwa hiyo tunamtafutia tu ratiba angalau ataonekana katika moja au mbili ya kazi zetu.
Sasa Sanjay Dutt ni maarufu sana katika filamu za Bollywood. Alizaliwa kwa jina la Sanjay Balraj Dutt Julai 29 mwaka 1959. Ameigiza kwenye filamu takriban 187 za mapenzi, vichekesho na mapigano zaidi, ambapo huko ndiko kumempa heshima kubwa katika filamu za Bollywood. Filamu zake zilitamba sana kuanzia miaka 80 hadi 2010. Lakini pamoja na mafanikio hayo kwenye filamu, Sanjay amewahi kwenda jela, ambapo mwaka 1963 Bombay, ambayo kwa sasa inajulikana kama Mumbai, iliandamwa na mfululizo wa mabomu. Sanjay alikuwa mmoja wa watu walioshutumiwa kuhusika. Alikutwa na hatia ya kumiliki silaha haramu na baada ya kukaa miezi 18 jela wakati kesi ikiendelea, Mahakama Kuu nchini humo mwaka 2013 ilimhukumu kifungo cha miaka 5 kwenda gerezani, ambapo alifungwa katika gereza la Yerwada, ambapo alikuja kutoka mwaka 2016, na hii ni kutokana na kwamba alikuwa ameshakaa miezi 18 jela. Kwa hiyo kifungo kikawa kimepungua kutoka 2013 hadi 2016 alipomaliza kifungo chake.